Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea na masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na hii leo kuna somo hili nalileta, somo ambalo ni zuri sana, ambalo kama wewe unasumbuliwa sana na maradhi ya kuziba kwa mishipa, mishipa ya mafuta hii sawa, au mishipa ya damu, au mishipa yako imeziba yoyote katika mwili wako, inapelekea unapata infection za ajabu ajabu, au unapelekea mishipa yako haipo vizuri, unapata au mtu mwenye cholesterol, yani ndani ya mwili wake huyu mtu anakuwa mwenye cholesterol, mafuta yamekuwa mingi sana ndani ya mwili, basi tumia dawa hizi, insha Allah utakuwa mwenye kukaa sawa sawa, mwenye kukaa sawa. Ndugu yangu, katika hizi tiba za asili ambazo tunazielezea hapa, kuna faida kutokana na hii miti shamba, au kuna faida kutokana na hizi dawa tunazotumia kuzila mara kwa mara, na wengi katika watu huwa hawajui tu, wanaathirika sana na maradhi mbalimbali, lakini tiba wanazo wenyewe magengeni. Inabidi ukae uende gengeni ununue dawa utumie, na insha Allah zitakusaidia biidhnillahi taala. Ndugu yangu, kuna hichi kitu ambacho nimekuja hapa kukielezea kwa mtu ambaye mwenye maambukizi katika mishipa, sawa, mwenye maambukizi katika mishipa ambayo yenye kumsumbua, mishipa mwili imekuwa ni yenye kuziba, basi tumia hizi dawa insha Allah zitakusaidia. Jambo la kwanza, kuna vitu vya kutafuta uvipate. Jambo la kwanza, mahitaji ya kutafuta, tafuta habati sauda. Habati sauda wengi tunafahamu kwa jina la black seeds. Black seeds ndi hii habati sauda. Ukipata mbegu ni nzuri, ukipata ya unga ni ewala kabisa. Sawa, Utapokuwa umepata habati sauda ya unga, then upate mchaichai, majani ya mchaichai. Somo la majani ya mchaichai litakuwa nyuma, faida za majani ya mchaichai au mchaichai. Utapokuwa umepata huu majani ya mchaichai, yana faida kubwa sana kwenye kutibia, ni tiba nzuri sana majani ya mchaichai. Pili, upate mchaichai, lakini tatu upate asali. Kuna asali inakuwa ni kitu cha tatu, sawa? Asali upate kitu cha tatu. Kitu cha nne ni habati sauda, cha nne ni amdalasini. Habati sauda cha kwanza, cha nne amdalasini. Baada ya kupata amdalasini upate na maji, sawa? Upate na maji. Nachokuomba, kama mishipa yako ya mwili imeziba, hapo vizuri, una cholesterol, mwili minene kama sisi hapa wenye mwili minene, I say tuna mitihani mikubwa kweli kweli, ila kuna mwili mnene ambao wa asili, lakini kuna mwili mnene ambao wa kutengeneza, mtu ambaye mwenye kula sana, mwenzangu na mimi hapo. Sasa kuna hii mwili minene ambayo tofauti tofauti. Kuna mtu ana mwili mnene ambao kautengeneza baada ya kula kula ovyo, mwenzangu na mimi tunakula ovyo sisi. Alafu kuna mtu ana mwili minene ambao kazaliwa nao, sawa? Tunajijua wenye miili hii. Sasa nachokuomba, unapokuwa na mwili mnene huwa mwili mishipa inaziba. Ndio maana muda mwingine mtu anapata ganzi katika mwili, muda mwingine jambo fulani haendi sawa, hasa wanaume, lakini pia wengine wanashindwa kutembea na kadhalika. Sasa tumia hizi dawa uzibue hii mirija iliyosumbua, sawa? Chukua maji yako, chukua huu mchaichai, tia katika ile maji. Mchaichai upate ujazo wa gao mbili. Tunapozungumza gao mbili tunakusudia kitu kama hichi, ili kono hili, ehe, ndiyo gao mbili. Yaani ile kono moja ukibeba ili natia, kono lingine la pili unatia, ni gao mbili, yani mikono miwili utatia kamule. Kisha baada ya hapo utapata na habati sauda, upate vijiko vitatu, changanya mule. Alafu pili, chukua ile mdarasini ambayo upate magome, utachukua magome kadhaa utatia mule, alafu utachemsha iwe kama ndo chai yako. Chemsha, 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 ichemke haswa. Itapokuwa imechemka, chemsha kwa chemka haswa, kinachofuata baada ya hapo utaipua. Baada ya kuipua, utachukua asali yako, utachanganya ile dawa katika mtindo huu. Chukua ile dawa, baada ya kuchemsha, tia katika chupa ya chai, then unapotaka kunywa utataka katika kikombe chako cha chai, kisha utakuwa tumia asali vile vijiko viwili, unatia kama ndo sukari yako, and then utakuwa unatumia kuinywa hiyo dawa. Sawa? Tumia kuinywa hiyo dawa ndani ya siku 11 mpaka siku 14, insha Allah utakuwa mwenye kukaa sawa. Na kadri unavyozidi kutumia, utapojiona unaanza kuwa mwepesi mwepesi, basi jitahidi sana uwe unazidi kutumia. Kiwezekana hata mwezi mmoja wa pili, utajiona tu mishipa yote itafunguka. Kama jambo fulani yale hajakaa sawa, utaja takaa sawa. Kama vitu fulani havipo sawa, vitaja vitakaa sawa biidhnillahi taala. Hii ni faida nimekupa. Kama moja subscribe, usisahau kusubscribe. Asante. Assalamu alaikum